Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo tukiwa na afya njema katika mkutano huu wa mashauriano na mafunzo ya makandarasi wanawake kwa mwaka wa 2023. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie mkutano huu uishe salama ukiwa na mafanikio yaliyokusudiwa. Napenda pia kutumia fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Chama cha Makandarasi Wanawake na kamati ya maandalizi kwa kunialika kuwa mgeni rasmi wa kufungua mkutano huu muhimu na wenye manufaa kwa ustawi wa makandarasi wanawake na taifa kwa jumla. Ndugu makandarasi wanawake, nimefahamishwa kwamba kwa jitihada zenu mkiongozwa na rais wenu Bi Judith Odunga, mnapambana sana kutafuta fursa kwa ajili ya makandarasi wanawake, huku mkichochea ongezeko la wanawake katika tasnia hii ya ujenzi. Hongereni sana. Nipende kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita iko kwenye mbio hizo hizo na hii inaashiria kufanikiwa, maana jitihada zikikutana na fursa huleta mafanikio. Ndugu makandarasi wanawake, pamoja na pongezi, naomba niwashukuru kwa kutambua jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita, ikiwemo kutenga miradi kwa ajili ya makandarasi wanawake. Niwahakikishie kwamba serikali itaendelea na jitihada hizo ili kuhakikisha makandarasi wanakuwa kwa viwango vya kuweza kutekeleza miradi mikubwa nchini na hata nje ya nchi. Na waasa fursa hii muifanyie kazi. Changamkeni, muombe kazi zinazotangazwa, muzitekeleze kwa mujibu wa mikataba, na kwa kufanya hivyo mtaendelea kujenga imani kwa serikali. Ndugu makandarasi wanawake, nimefurahi kuona hamwachi mtu nyuma katika harakati zenu za ukuaji. Nimeona kuna wanafunzi wa vyuo hapa, naamini wanajifunza na kuona fursa zilizoko kwenye sekta ya ujenzi ili kuandaa wajenzi bora wa baadaye katika nchi yetu. Aidha, nimefurahi kusikia kwamba mmejenga uhusiano mzuri na taasisi za kifedha hususan benki ya NMB, ambapo imeweza kuwasaidia kuwapatia mikopo ya kuwawezesha kutekeleza kazi zenu. Tunawashukuru sana NMB, asanteni sana. Niwaase makandarasi muwe waaminifu katika urejeshaji wa mikopo hiyo ili kudumisha mahusiano yaliyopo. Serikali pia inafanya jitihada za makusudi za kukuza makandarasi wazawa wakiwemo makandarasi wanawake kupitia sera, sheria na kanuni zake, ikiwemo sheria ya manunuzi wa umma ambapo makundi maalum na kampuni za wazawa zinapewa upendeleo maalum. Hizi ni fursa muhimu sana ya wapasa wanawake kuzichangamkia. Ndugu makandarasi wanawake, napenda nitumie fursa hii kuziomba wizara na taasisi zote za serikali kuzingatia, kusimamia na kutekeleza sera, sheria na kanuni zilizopo, kwani pamoja na mambo mengine sheria na kanuni zetu hususan sheria za ununuzi wa umma inalenga kuwajengea uwezo wazawa ikiwemo makandarasi wanawake. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunakuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Ndugu makandarasi wanawake, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba kuwashukuru tena na kuwapongeza sana kwa kuona umuhimu wa kuwa na mkutano wa mahojiano ambao utawapa nafasi Ya kujitathmini kwa pamoja juu ya mlikotoka, mlipo na mnakoelekea ili kuweka mikakati ya kufikia malengo yenu ya mafanikio katika tasnia hii ya ujenzi. Niwaase tena mtumie fursa hii vizuri sana, na serikali itafurahi kupokea taarifa ya yale yote yatakayoafikiwa na yale yanayohitaji utekelezaji wetu yakitufikia tutayafanyia kazi.
Kwa upande wa TANROADS wameandaa miradi ambayo itatekelezwa kama nilivyokuomba. Kila siku tunaambiwa hiyo miradi inatangazwa karibuni, basi tumekuwa tukisubiri karibuni, imekuwa karibuni. Tumeona ile iliyotengwa kwa makandarasi, baadhi ya makandarasi wanaume ambao sasa hivi waliamua serikali iandae miradi ya mikakati ya kuwajengea uwezo makandarasi wazawa. Wapo wenzetu wameshapata miradi kilomita 20, kilomita 30 wanaenda kuisaini huko, lakini kwetu sisi kina mama hata mradi mmoja. Kwa hiyo tunaomba twende sambamba na kaka zetu. Pia kwa upande wa TARURA waliweza kuwasiliana nasi kwa ajili ya kutekeleza miradi ya wakandarasi. Kama utakumbuka, mwaka jana wakati Mheshimiwa Rais alivyokwenda kushiriki katika kusaini mikataba ya makandarasi waliokuwa wamepata miradi, basi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipenda sana kusema kwamba alitamani kuona wanawake wengi. Alishangaa kuona wanawake pale waliosaini mikataba walikuwa wanawake watatu na wanaume zaidi ya 10 na kitu. Kwa hiyo wao TARURA sasa hivi kwa kikao walichotueleza, wametuambia watafuatilia na wataweza kutekeleza agizo hilo la Mheshimiwa Rais ili watenge miradi mingi hasa kuanzia kipindi hiki cha mwezi wa 10, na ambayo miradi imeanza kutangazwa tayari. Kwa hiyo naamini wametimiza yale waliotuambia katika kikao chao. Tunaomba pia makandarasi wa labor base, makandarasi ambao wanafanya kazi za kufyeka na kuzibua kalavati, makandarasi ambao wako katika hatua za awali za ukandarasi, miradi inayotolewa kwa mwaka iongezeke ili wote wapate japo mradi mmoja, maana ni wengi kwa sasa hivi, wanawake kwa wanaume, makandarasi hao wamekuwa wengi na miradi inakuwa michache. Ndugu mgeni rasmi, makandarasi wa majenzi wanaendelea kuomba miradi itangazwe ili wapate kufanya kazi, maana wanalipa kodi. Nikisema wakandarasi wa majenzi nina maana wakandarasi wanaojenga majengo na kukarabati majengo ya serikali na majengo ambayo kwa sasa hivi yamekuwa yakifanywa na wanayafanya wao wenyewe na local fundis na nini. Kwa hiyo wao hawa wanalipa kodi, lakini miradi inakuwa hawapati. Pia tunapenda kuishukuru PPRA na CRB kwa kutoa mafunzo ya mfumo mpya wa NeST kwa makandarasi na wafanyabiashara mbalimbali nchini. Lakini tunaendelea kusema bado wapo ambao hawajaelewa vizuri kama mnavyosikia mambo ya mfumo. Tunaomba mafunzo hayo yaweze kuendelea. Nitakuomba Mama QS kutoka PPRA, kama ulivyoongea hapa, tunaendelea kuomba muendelee kutuitisha mafunzo hasa kwa jiji la Dar es Salaam ambako makandarasi ni wengi sana. Naomba sana mafunzo haya yaweze kuendelea, ingawa sio kwa wafanyabiashara wa ukandarasi tu, ni wafanyabiashara wote wanaofanya kazi na serikali. Naamini umenisikia na utatusaidia katika hilo. Pia upande wa CRB tunaomba wao pia waweze kuendelea kutoa fursa za kutoa mafunzo Kwa kampuni nyingi, hasa kampuni mpya, maana wengi bado wako nyuma katika masuala ya TEHAMA na hasa katika huu mfumo wa NeST. Pia makandarasi, ndugu mgeni rasmi, makandarasi nchini kwa ujumla wetu wanaomba serikali kupitia Wizara ya Fedha kuongeza advance payment kutoka 15% hadi 50% ili kumwezesha mkandarasi kufanya kazi yake kwa muda tajwa na kwa ubora na ufanisi wa kiwango cha mwanzo. Miradi wanayotoa, mikopo wanayotoa ya advance payment ni 15%. 15% unaikuta ni pesa ambayo inamwezesha mtu kufanya mobilization, kupeleka vifaa site na maandalizi ya mwanzo. Lakini inapofikia wakati anataka kuanza mradi unakuta anabidi akakope tena. Sasa na benki zetu nyingi kwa kipindi ambao hawapo kama sisi tuliokuwa na fursa za NMB, unakuta mtu inabidi aingie mabenki ya mitaani kwenda kutafuta hela na anafanya kazi zake kwa ugumu sana.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inategemea sana wanawake. Wanawake katika maeneo mbalimbali, hasa katika kuwawezesha wanawake kiuchumi ili waweze kusaidia na wanawake wenzao. Tunafahamu kabisa wanawake tunabeba eneo kubwa sana la wananchi jumla wa Tanzania. Wanawake tuko wengi zaidi, lakini wanawake tuna mchango mkubwa sana kwenye uchumi, kwa sababu sisi ndio walezi, sisi ndio tunazaa, sisi ndio tunalea, sisi ndio tunatengeneza watu waje wawe viongozi baadaye. Lakini si hivyo tu, sisi pia tunawatunza hao wanaume ili wafanye kazi zao vizuri, kama ni waume zetu au ni kaka zetu. Kwa hivyo mnategemewa sana. Sasa pamoja na hayo, mimi nilitaka nizungumzie kidogo Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Taasisi ambayo ninaiongoza inasimamia utekelezaji wa sera ya uwezeshaji. Na sera ya uwezeshaji, lengo lake kubwa, kwa nini ilitengenezwa? Ilitengenezwa ili kusudi Watanzania waweze kushiriki kwenye uchumi wa nchi yao. Tunafahamu kabisa kwamba Tanzania ilipopata uhuru, Watanzania wengi tulikuwa hatushiriki kwenye uchumi wa nchi. Tulikuwa tunafanya kazi ndogo ndogo za kuajiriwa hapa na pale. Kwa hivyo ukiangalia sera ya uwezeshaji imetambua sekta mbalimbali ambazo zinaweza zikaleta uchagizo wa uchumi kwa haraka zaidi. Na sekta ya miundombinu ni sekta muhimu sana, ambayo ndio sekta ambayo nyinyi mnatokea. Ambapo tukizungumzia miundombinu tunazungumzia miundombinu kwenye maeneo yote. Unajua wakandarasi ndio watu ambao tuseme mainjinia, acha wakandarasi. Maana leo hata mimi nimejifunza kwamba kuna makandarasi na kuna mainjinia. Mainjinia ndio watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia hapa duniani kutengeneza vitu vinavyoonekana kwa macho. Yaani kila kitu ambacho tunachokiona katika dunia hii kinatengenezwa na wahandisi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.